Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON mwaka 2023 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Benin na nchini Niger, bila kulisahau bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya taifa ya Niger wakienda kucheza mchezo dhidi ya Tanzania, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania siku ya Jumamosi, ambapo siku hiyo ni tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo tunaona mchezo huu ni wa kundi F raundi ya kwanza, ambapo Tanzania wanaanza kutupa talanta yao ama karata yao ya kwanza kutafuta nafasi ya kwenda kutuwakilisha mwaka 2023 kunako michuano ya AFCON. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu tunaona timu ya taifa ya Niger katika viwango vya FIFA iko nafasi ya 116, lakini kwa upande wa Tanzania kunako viwango vya FIFA tuko nafasi ya 130. Kwa hiyo tunaona timu ya taifa ya Niger imetuzidi viwango 14, lakini viwango havichezi uwanjani bali ni wachezaji ndio wanaocheza uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunajivunia kuwa na Watanzania kama Mbwana Ali Samatta, wakina Novatus Dismas, wakina Aishi Manula, wakina Faisal Salum ambao watakwenda kutuwakilisha katika mchezo huu. E bwana, kama unaamini timu ya taifa ya Tanzania, weka Usimba na Uyanga pembeni na Uazam. Kama unaamini timu ya taifa ya Tanzania itakwenda kupata ushindi, basi like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia timu ya taifa ya Tanzania ushindi wa goli ngapi? Kuelekea katika mchezo huu tunaona mchezo huu utachezwa katika nchi ya Benin kwa sababu katika nchi ya Niger kuna machafuko. Kwa hiyo mchezo wa Tanzania dhidi ya Niger utachezwa katika nchi ya Benin, na hii itakuwa na faida kwa sababu Niger atakuwa kama yuko ugenini na Tanzania atakuwa kama yuko ugenini. Kwa hiyo wote anaweza kupata ushindi. Sasa kuelekea katika mchezo huu kutoka kwa kocha Kim Poulsen, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ama Taifa Stars, ameweza kutangaza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya timu ya taifa ya Niger. Kwanza fahamu wachezaji ambao watakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aishi Manula ambaye bado anauguza majeraha yake, bila kusahau mchezaji mwingine ambaye anakosekana ni Shomari Salum Kapombe ambaye aliweza kuenguliwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu ya kuuguza majeraha yake. Na mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ni Kibu Dennis pamoja na Kibwana Shomari ambao aliumia katika mchezo wa nusu fainali ya kombe lile la Azam Sports Federation Cup. Sasa turudi katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya timu ya taifa ya Niger. Fahamu katika timu ya taifa ya Niger star kule ni Victorien Adebayor ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu anacheza USGN Gendarmerie. Kwa hiyo kutakuwa na bato kati ya Mohamed Hussein tena kwa mara nyingine na mchezaji Victorien Adebayor. Sasa tukienda kukiangalia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, kama kawaida golini atakwenda kusimama Metacha Mnata. Metacha Mnata ni golikipa ambaye ana uzoefu mkubwa, analijua lango vizuri, anakwenda kusimama langoni kwa sababu ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri. Kuumia kwa Aishi Manula kunampa nafasi Metacha Mnata. Kama kawaida Tanzania watakuja na mfumo wa 4-2-3-1. Sasa mabeki wanne ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 ni Haji Mnoga, huku fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, na namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, na viungo wa juu yaani viungo wa kabaji wa double pivot kama kawaida, namba 6 ni Novatus Dismas, huku namba 8 wake atakwenda kucheza Mzamiru Yasin Selemba kiungo punda. Na viungo washambuliaji wa juu timu ya taifa ya Tanzania ni kama ifuatavyo. Ifahamike namba 7 atakwenda kusimama Simon Epigodi Msuva, nambari 11 ni Mbwana Ali Samatta, huku namba 10 akienda kusimama Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Na striker wa timu ya taifa ya Tanzania atakwenda kuanza George Mpole, mchezaji ambaye ndiye kinara wa wafungaji katika ligi kuu ya NBC, ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo George Mpole ndiye striker ambaye atakwenda kusimama akisubiria kulishwa mipira kutoka kina Samatta, Msuva, bila kuwasahau wakina Faisal ama wakina Novatus Dismas. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania.
Dhidi ya Niger. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki, timu ya taifa ya Tanzania itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.